Not witch hunts. We, the Kalenjin community of Trans Nzoia County, issue this statement out of deep concern for our future, our political dignity, and the growing campaign that targets our governor, George Natembeya, a man who, despite not receiving enough votes from the Kalenjin community in 2022, has proven to be a leader for all communities living in Trans Nzoia. In 2022, like much of the rest of Rift Valley, we overwhelmingly voted for President William Ruto and the Kenya Kwanza government. We gave full support at national and county levels, expecting recognition, inclusion, and meaningful development. 3 years later, our loyalty has been met with neglect. Despite being a stronghold, no major national development projects have been done in our county. No economic infrastructure or flagship programs have been done in Trans Nzoia County. We've only seen two appointments, the former legal advisor to the president and Honorable Joshua Kutuny through Jubilee. Meanwhile, other areas like Homa Bay, where the president has visited several times, enjoy, like for example, 120 kilometers of new roads, upgraded airstrips and ports, fully funded stadiums, monthly development visits by the head of state. We were told loyalty pays. All we've received are Thanksgiving rallies, harambees, and loyalty summons.
Sisi tulichagua Senator Trans Nzoia, na kama Senator ya Trans Nzoia ameshindwa ku oversight governor Natembeya, aongoje 5 years. Historia ya Senator Trans Nzoia haiendi mara mbili, two terms, inakuanga one term na itarepeat hivyo vile tunaona hali inaenda. Nataka niulize Cherargei, kila wakati uko Trans Nzoia, watu yako ya Nandi County wanapata maendeleo lini? Wewe ulikuwa kwa media ukisema governor ameandika jamii familia yake yote. Kwa nini hukupeleka mswada kwa Senate? Instead unakuja kuongea juu ya Natembeya. Ulale uamke Natembeya. Nini Natembeya amekukosea na sisi ametufanyia kazi hapa?
Kwa hivyo sisi tunasema kama wamama, President, be watchful, angalia Trans Nzoia, angalia makura zako yenye itaenda 2027 haitakuweko kama hii mambo hata stabilize. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba tukubaliane, tukae vizuri, tukae salama. Sisi tunakaa na watu wa Western vizuri, licha ni hawa ni maneighbors wetu. Unaweza chagua rafiki, lakini huwezi chagua jirani.
Yaani kusema ukweli, President ambaye tunakuheshimu, ingawaje saa hii mahali tumefika tuko 50-50. Tuko 50-50, hatujui kama bado uko na ile support ulikuwa tunakupenda. Mambo yakiendelea vile yanaendelea, ofisi yako inametumika kwa mambo ya vita, settling political scores. Mimi nataka nikuambie, aliye juu halali. Wewe mwenyewe tulikutetea Uhuru wakati alikunyanyasa. Ukweli Uhuru alikunyanyasa na tukakutetea kabisa kikamilifu, ukasema hutatumia. Wewe mwenyewe ulisema huwezi tumia independent bodies kudhulumu wengine, lakini umerudi hapo kutumia the same position kudhulumu wengine. Sisi kama Wakalenjin, wewe unaenda mara nyingi Siaya, sio mbaya kwenda Siaya, sio mbaya kwenda Kisumu, sio mbaya kwenda kutembea kwingine na kuomba kura, lakini mimi nataka nikuulize, ahadi ulitengeneza kwa sisi Wakalenjin.